Kiswahili tukuletee kwenye muda usiokuwa mrefu. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema kwamba litakuwa ni jambo la maana sana iwapo kinara wa Azimio Raila Odinga atafanikiwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Brother Atwoli kama anavyofahamika na wengi, anasema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wenye mazoea ya kumtumia Raila Odinga visivyo na kwamba sasa wakati umefika hata yeye pia afaidi. Ametaja uungwaji mkono wa Rais William Ruto kwa azma ya Odinga kama ishara ya kuliunganisha taifa.
Na nilifurahi sana wakichunga ng'ombe na Museveni na Ruto na Raila Amolo Odinga kule Uganda. Na hii ni dhahiri, Ruto ameleta mapresident wengi katika nchi hii, anamfanyia campaign, na hiyo ndio tunataka. Ndugu yako anataka akule na wewe pia ukikula. Ndugu yako anataka awe anatembea vizuri na wewe unatembea vizuri pia. Usio wewe ndio unakula peke yako na ndugu yako analala njaa. We are a peaceful nation, we are a peaceful country, we are going to be more peaceful kama tunafanya kazi pamoja. Wale wako kwa opposition na wale wako kwa serikali, we must move towards one direction. As a labor leader, I want to appeal to President William Ruto to intervene and ask his security team to investigate the issue that happened yesterday on one of our affiliate union, Doctors Union, where the General Secretary was tear-gassed up to a level of being admitted in the hospital, Davji Atellah.
Na huku hayo yakijiri, kinara wa Azimio Raila